Godi ni msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Vwawa na jimbo la Mbozi. Mimi kama msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hili la Mbozi na jimbo la Vwawa, manake wilaya ya Mbozi ina majimbo mawili, jimbo la Vwawa na jimbo la Mbozi. Leo kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi ambayo inafuatwa kwa nchi nzima, nchi yetu ya Tanzania, leo tarehe 25 ni siku ya kurejesha fomu. Katika majimbo yaliyopo katika wilaya ya Mbozi, nikianza na jimbo la Mbozi, waliochukua fomu na kurejesha ni wagombea watano, na walioteuliwa kati ya hao watano ni wagombea watatu. Wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi, Chadema na CUF. Na ambao hawajateuliwa ni wagombea kutoka chama cha NCCR Mageuzi na ACT. Wale wagombea ambao hawajateuliwa, hii imetokana na makosa mbalimbali ya ujazaji wa fomu namba 10 na fomu namba 8B. Lakini nikija kwenye jimbo la Vwawa, waliochukua fomu walikuwa wanne, nao ni wa Chama cha Mapinduzi, Chadema, CUF na ACT. Waliorejesha fomu walikuwa ni wagombea wa vyama viwili, nao ni wa Chama cha Mapinduzi na chama cha Chadema. Walioteuliwa kutoka jimbo la Vwawa, ameteuliwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na hii ni kutokana na makosa mbalimbali yaliyojitokeza katika ujazaji wa fomu namba 8B na fomu namba 10 yaliyofanywa na mgombea wa chama cha Chadema. Tumeyabandika pale kwenye ubao wa matangazo ambapo yanaonesha mapungufu mbalimbali kama nilivyoelezea kwenye fomu hizi namba 8B na fomu namba 10. Mapungufu hayo yanajionyesha wazi. Kwa hiyo watu wote wana ruhusa ya kuangalia yale matokeo na kuangalia zile comment zilizowekwa pale na msimamizi wa uchaguzi. Nafasi ya kukata rufaa ipo kuanzia sasa hivi mpaka baada ya masaa 24.
Mimi naitwa Pasco Yohana Haonga, niliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbozi. Nimemaliza muda wangu, lakini nimegombea tena ubunge kwa mara nyingine tena. Leo tulipokuja asubuhi tulikuja kurejesha fomu. Kimsingi leo nchi nzima ilikuwa ni siku ya kurejesha fomu za kugombea ubunge, kugombea udiwani pamoja na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni siku moja tarehe 25 mwezi wa 8 2020 kwa nchi nzima. Asubuhi mimi napokuja hapa nilikuwa na ndugu yangu Fanuel Mkisi, tuliongozana, ambaye pia ni mgombea wa jimbo la Vwawa, tuliongozana kwa ajili ya kuja kurejesha fomu hapa. Jana tumepata taarifa kwamba tutatekwa, tutanyang'anywa fomu. Kwa hiyo na lengo alikuwa watunyang'anyia hapa getini kwenye ile geti kuu hapa tunapoingia siku ya leo. Hizo habari tumeambia na baadhi ya watu ambao ni Wasamaria kwa kweli, ambao kwa kweli wametupa ushirikiano mzuri sana. Ni kweli mimi na mwenzangu tukazichukulia zile habari, tukazifanyia kazi. Tunapokuja asubuhi hatukuingilia geti hili hapa. Tukaingilia geti la kule nyuma. Tukapaki gari kule nyuma, tukaingilia kule nyuma. Tunapoingia mimi nilikuwa mbele hivi na vijana wangu tuko nao hapa wengine. Mmoja kama ameshika bahasha. Zile bahasha hazikuwa fomu, zilikuwa ni vitu vingine tu zile bahasha, lakini pia kulikuwa na document za Mkisi nyingine mle ndani. Kwa hiyo tulikuwa pia na begi na vitu vingine. Ila fomu tulikuwa nazo, lakini hawakuweza kuziona kwa sababu unajua unapopewa taarifa hata kama huna uhakika nayo na nini, lakini ni vizuri kuifanyia kazi. Tumefika pale tumekuta vijana wako humu ndani wakajifanya na mwagilia maua. Wako vijana kama wanne niliowaona mimi wanajifanya na mwagilia maua. Wale vijana wakachukua bahasha ambazo mimi nilikuwa nimempa kijana mmoja yuko hapa, huyu bwana Juhudi, na kwa ameshika bahasha. Walivyonyang'anya zile bahasha wakaanza kukimbia nazo. Wakakimbia nazo, lakini cha kusikitisha ni kwamba hapa getini tulikuwa na maaskari wetu hapa.
Au maaskari waliwaona tu, hamna aliyefukuza hata mmoja. Na hapa ndani hakuna mtu hata mmoja aliyefanya nini? Aliyefanya hivyo. Sasa sijui ni nini, labda hatujui nini kilikuwa kimetengenezwa. Lakini baada ya hapo wao wakajua wamefanikiwa kuchukua zile bahasha, wamechukua fomu. Namshukuru Mungu kwamba fomu hawakuchukua fomu zangu mimi. Kwa baada ya hapo tumeingia ndani tukarejesha fomu pale kwa msimamizi wa uchaguzi wa majimbo yote mawili, Mbozi na Vwawa. Tulivyorejesha zile fomu, baadaye tukaambiwa tusubiri nje tutaitwa kwa ajili ya, kwa sababu tuliachia zile fomu wa hakiki. Sasa zile fomu zimejazwa kifasaha. Je, zimejazwa wale nani mawakala wale, kwa maana wadhamini wale wanatoka kwenye majimbo yetu. Walipohakiki baadaye walimuita ndugu yangu Fanuel Mkisi kabla ya mimi, kwa sababu ndio hata mara ya kwanza alikuwa ndio mtu wa kwanza kurejesha zile fomu. Lakini kwa hiyo wakati mwingine pia wakati wa kurudi kutuita kutuambia kitu gani wamekibaini kwenye zile fomu, Fanuel Mkisi aliitwa wakamweleza. Lakini hayo ya Fanuel Mkisi sitazungumza sana kwa sababu yuko hapa, atatuambia baadaye kidogo. Lakini nataka niseme tu kwamba Fanuel Mkisi hajateuliwa kugombea ubunge jimbo la Vwawa. Lakini sio tu kwamba hajateuliwa kwa sababu sheria imefuatwa, hajateuliwa kwa sababu inawezekana kuna sababu nyingine, maagizo mengine ya nje ambayo tuyajui. Sasa kwa kuwa nimesema Tereza mwenyewe hapa, lakini kwa hatua za awali tulichokubaliana hapa ni kwamba atakata rufaa, na hivi tunatoka hapa tunaenda kushughulikia hiyo rufaa. Ameshapewa fomu namba 12, ndio fomu ambayo unaruhusiwa mgombea kukata rufaa kama kutendewa haki.
Asante. Kwanza ninasikitishwa sana na tabia na mwenendo wa wasimamizi wa uchaguzi kwa Tanzania nzima, lakini hususan jimbo hili la Vwawa. Hii haijawa mara ya kwanza. Yaani wamenigeuza kuwa punching bag kama ile ambayo bondia anafanya mazoezi anapiga anaacha. Mtakuwa mashahidi, mwaka 2015 nilishinda ubunge katika jimbo hili. Nilipoenda mahakamani nikaambiwa ni makosa ya kibinadamu yalijitokeza katika kutangaza. Lakini leo pia nimeenguliwa bila sababu ya msingi, ya uonevu tu. Katika sababu ambazo amesoma Mheshimiwa Pascal Haonga hapa, hamna hata sababu moja ya kuweza kuniondosha. Ni sababu ambazo hazina msingi kabisa. Hata sasa hivi nimetoka ofisini hapo kuchukua fomu namba 12 kwa ajili ya kukata rufaa. Kamati ya usimamizi wa uchaguzi pamoja na msimamizi wa uchaguzi mbele ya katibu wa jimbo Bwana Kaliembe, nimewaambia nitarudi tena. Wamebaki wanacheka tu kwa sababu wanafahamu hata sababu walizonikatia hazina msingi. Kama tume watasikiliza sauti hii, hivi sasa naondoka na Pascal Haonga kwenda kujifungia mahali, tujaze, tuweke vielelezo vyote, tuweze kuvileta hapa visainiwe, na baadaye tunafahamu tutafanya nini, tutafuatilia kiu. Kwa mujibu wa sheria nasema kwamba ni masaa 24.
Masaa 24.
Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka saa 10 kesho itakuwa ni mwisho kupokea rufani, ambapo lazima iwe imepokelewa.
Kesho saa 10 mwisho.